Watu huwa wanasema ukimchukia mtu eti usimuonyeshe.
Ni kweli unataka usimuonyeshe.
Sasa hii hapa inakuwa haina faida ya kuchukia sasa, kwa sababu mimi lengo la kukuchukia unatakiwa ujue, yaani wewe unatakiwa ujue kama
Nikijua wewe unafaidika nini mimi
ujue tu. Sasa nakuchukiaje kimya kimya?
Nikwambie kitu, hakuna kitu kizuri kama kuficha hisia zako.
Kwa lengo gani sasa?
Ukificha, unajua dunia ni duara eh? Kuna siku huyu mtu unaweza ukamhitaji, halafu ulishakaa vigenge kumsema vibaya, ulishakaa vigenge kumuongelea kwamba unamchukia, unamchukia. Siku wakikukuta anakuvusha mto, aibu utaona wewe.
Sasa swala la kuvushwa hilo ni jingine, yaani the point ni kwamba mimi nikikuchukia unatakiwa ujue.
Sawa.
Ndio maana halisi ya kukuchukia, yaani unatakiwa wewe ujue kama mimi nafanyaje nakuchukia.
Anyway, naweza nikakuruhusu nijue kama unanichukia, lakini nataka nikwambie huyu mtu anaweza akawa anatembea anajua wewe ulishakaa ukazungumza vibaya kuhusu yeye, alafu siku akikupatia msaada atakayebaki kifungoni ni wewe. Jitahidi, chuki hazina sababu
Sababu
na sio nzuri, yani kumwonyesha mtu unamchukia au kumbeba mtu moyoni mwako ni bora likabaki ndani kuliko kuelezea kwa umma, kuwaambia watu. Maisha yanabadilika.
Kwa ni si express kwamba
Baki nalo mwenyewe, we baki nalo kwa sababu
sema hainogi sasa, yani kwa namna hainogi. Yaani unajua
sasa yani chuki inanoga, ukimwelezea ndio inanoga. Ukija ukaniambia unamchukia friend inanoga.
Yaani jamii ijue nakuchukia.
Sasa ukija kwangu pia basi onyesha chuki, acha kujichekesha. Kuna watu mna chuki, lakini kwa mtu mnavoenda mnaenda like mnampenda na mnaweza mkathubutu kabisa kumwambia mimi nakupenda.
Pretending sasa zile tunasema kwamba una pretend.
Sasa kama umeamua, yani mimi nimesemea kuficha hisia zako kwa sababu huyu mtu kuna siku utamhitaji asijue. Yani lengo langu mimi kama unamchukia baki nayo.